Tupo tunamweleza Sayyida Khadijatul Kubra zawjatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo laqad amsaktu bitarafi al-akhir min tarikhi Khadijata al-Kubra, nimeushika uzi wa mwisho katika historia ya Bibi Khadija, mama wa Waislamu wote. Hapa tulipo tunamzungumzia mama yetu ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimkumbuka tula hayatiha wa tula hayatihi, katika umri wake wote Bwana Mtume alikuwa akimkumbuka sana Bibi Khadija kwa uzuri wa maisha alouona katika muda wa maisha alokuwa akiishi naye. Tumeona posa ilivyotimia baina Khadijata wa baina Muhammadin ibn Abdullah. Na Uislamu umetufundisha anapotaka mtu kuoa kunatanguliwa na kitu kinaitwa khitba au posa. Anakwenda mtu ima mwenyewe kwenda kuposa au anamtuma alokuwa wake kwenda kumposea. Na katika taalim za Uislamu ni kwamba la yakhtubanna ahadun ala khitbati akhihi hatta yada, asijaribu mmoja wetu katika sisi Waislamu kwenda kuposa mahali ambapo kaposa ndugu yake Muislamu, hata yada, labda aone kwamba ndugu yake Muislamu kaacha au kakataliwa au yamepita mambo, haikufika wakati wa yeye kupewa mke. Akiona kwamba bwana yule kenda kaambulia patupu, na mimi ninakwenda kujaribu. Sio kwamba yeye kenda na mimi ninakwenda, tuangalie mimi na yeye nani atakayepokewa haraka. Na khitba, posa inatakikana iwe yambani ala sidqin, inajengeka juu ya ukweli. Sayyidina Sulaiman ibn Daud alitupa maneno ya hikma. Ni siku alipokuwa anasafiri kwenda Syria, njiani akakuta ndege wawili wananong'ona, ndege wa kike na wa kiume wanazungumza. Sayyidina Sulaiman alikuwa kabarikiwa Mwenyezi Mungu, allamahu mantiqa at-tayr, kamfundisha lugha za wanyama wengine. Ndio mwenyewe anasema ulimna mantiqa at-tayr, alikuwa anajua na kufahamu nini wanyama wanachozungumza. Anapita na jeshi lake, yara tayrun yuhaddithu tayra, ndege anazungumza na ndege mwenzake. Suleimani akasimama akaanza kutizama akisikiliza huku akitabasamu. Wanamuuliza wanajeshi wake, madha yaqulu at-tayru lit-tayra, yule ndege anamwambia nini? Mbona umeshughulika, unasimama unasikiliza? Si hatujui lugha zao. Sasa kama unafurahi tueleze nasi tushangae kuhusu ndege za viumbe wengine. Suleiman anasema ndege yule wa kiume anamdanganya ndege wa kike. Anamdanganya vipi? Anasema innahu yaqulu laha, anamwambia zawijni wa uskinuka ghurafa shami, kubali nikuoe, nitakujengea nyumba Syria. Sasa mimi naona kullu khatibin kadhib, wengi wenye kuposa wanatumia uongo katika posa zao. Mmoja ni yule ndege. Haya, ndege ataipataje nyumba ya Syria? Nyumba zao ni nyasi zile, wanaweka vyote vile, baadaye mvua hapo hapo, kila kitu. Anaambia tazawaji bi uskinuka ghurafa sham, nioe au nikubali mimi niwe mumeo, nitakuweka katika nyumba za Syria na hivi na hivi. Suleiman anasema kullu khatibin kadhib, wengi miongoni mwa waposaji waongo. Sasa usiende kutumia uongo kwamba huyu bwana tunayemposea huyu hapa Unguja ni wachache mno kama wao, kumbe mlevi kama yeye hamna. Ndio ni wachache, kwa sababu walevi sio wengi, walhamdulillah. Sasa uzungumzie ukweli na ueleze hali halisi iliyo. Bwana, mie hali yangu mutawassitul hali, usiseme uongo bwana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna rajulan la yasduqu wa yataharra as-sidqi hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Hadithi ya Mtume, alaikum bisidqi, jilazimisheni sana kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwani ukweli unamuongoza mtu unampeleka katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema unamtoa mtu unampeleka peponi. Wa inna arrajula la yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, na mtu atasema ukweli, iwe anajizoesha ulimi wake kusema ukweli mpaka aandikwe katika daftari kuu la Mwenyezi Mungu, huyu ni siddiq, huyu ni msema kweli. Wa iyyakum walkadhib, na kaeni mbali sana na uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unampeleka mtu katika mashimo, katika ovu. Wa inna alfujura, na hayo mashimo yenyewe ni njia nyepesi kumpeleka mtu katika moto. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna arrajula la yakdhibu yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, na mtu atasema uongo na uongo tena mpaka aandikwe katika daftari huyu muongo. Kwa ni sifa chafu. Sifa ya mtume wetu ilikuwa ni sadiqul amin. Posa ilipopita, Sayyiduna Muhammad akawapeleka amamihi, ammi zake Abu Talib na wengine wenzake walikuwa karibu na yeye, kwenda kwa Bibi Khadija kuonana na familia yao na marasimu zawaji ianze kupangwa. Khadijatu bintu Khuwailid ibni Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab anakutana na bwana mtume katika babu anaitwa Qusay. Kwa hiyo ni nasaba ile ile. Kwa hiyo wana uhusiano bwana mtume na Bibi Khadija, ni uhusiano wa nasaba. Bwana mtume ana babu wake kule anaitwa Kilab Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashimi ibn Abd Manaf ibn Qusay, Qusay ibn Kilab. Na Khadija ni bintu Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Kwa hiyo yajtamiu mahaha, anakutana naye fi jaddi wa huwa Qusay ibn Kilab. Hii ni nasaba na mtiririko wa nasaba ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bi Khadija akimuita mtume ibnu ammi, mwana wa ammi, mama yake akiitwa Fatima bintu Zaida. Fatima bintu Zaida ndo bibi yao kina Sayyida Fatima, kina Sayyiduna Alqasim, Abdullah na Ruqayya na Ummu Kulthum na Zainab. Fatima bintu Zaida bibi yani mama yake bibi nani? Bibi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Mata wulidat Khadija, alizaliwa lini bibi Khadija? History inasema wulidat qabla alfil bi 15 sana. Bi Khadija kazaliwa kabla ya mwaka wa ndovu kwa miaka 15. Na ndio maana utaona bwana mtume ni mdogo kwa bibi Khadija kwa miaka 15, kwa sababu mtume kazaliwa katika mwaka wa ndovu wenyewe. Ukisoma katika hizo sasa, wulida fi amil fil, bwana mtume kazaliwa katika mwaka wa ndovu, na uliitwa mwaka wa ndovu kwa kile kisa maarufu ambacho Abraha alitaka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo bibi Khadija hapa alikuwa na miaka 15 bwana mtume anazaliwa. Kwa hiyo mtume anakwenda kumuoa mwanamke takburuhu, ni mkubwa kuliko yeye bi 15 sanatan, kwa miaka 15. Miaka 15, na ndani yake kuna hikma kubwa. Tutahitaja hikma hii baadaye, lakini twende tukashuhudie marasimu zawaj baina Khadijata wa baina Muhammad. Wamekuja jamaa wa mtume kukutana na ammi yake Bi Khadija, kwani baba yake alikuwa keshafariki katika vita vya kikabila.
Vinaitwa Harbul Fijar. Kwa hiyo baba yake alikuwa kishakufa, kwa hiyo kasimama ammi yake anaitwa Amr ibn Asad. Huyu akaonana na Abu Talib, marasimu zawaj na ijraati zawaj na kila kitu kikapangwa na watu wawili hawa, ndoa ikapangwa siku yake, wakahudhuria kilta alailataini. Siku ya zawaji, wakati Mtume anataka kuozeshwa Bibi Khadija, akasimama Abu Talib akatoa kalima. Kalima kilikuja ndani yake maneno haya: alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahima, sisi tunamshukuru Mungu ambaye katujalia ni katika kizazi cha Ibrahim. Wa min zar'i Ismaila, na vile vile tunatokamana na Ismail. Mtume babu yake wa mwisho ni Ibrahim. Hakuna ikhtilaf. Anatoka mtume kutoka kwa Abdullahi mpaka kwa Adnan. Baada ya Adnan kuna watu wengi pale, nasaba yake pale kidogo wana historia ndo hawakuweka kwa tahdidi ni nani anafuata baada ya Adnan mpaka kwa Ismail, lakini kutoka kwa Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim, Hakim ndo Kilab, ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinanata ibn Khuzaimah ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Mu'add ibn Adnan. Kutoka kwa Adnani sasa history haina majina kwa tahdid, yapo majina lakini hakuna usahihi wa huyu anatoka huyu anakuja huyu anatoka huyu anakuja huyu, lakini hakuna shaka kwamba Adnan ni min abnai Ismaila ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Alhamdulillahi alladhi, tunamshukuru Mola ambaye jaalana, ametujalia sisi min dhurriyati Ibrahima wa zar'i Ismail. Thumma inna Muhammadan mimman la yuzanu bihi min fatan min Quraishin illa rajaha bihi Muhammad sharafan wa nablan wa aqlan wa fadlan. Kisha huyu Muhammad tunayemwozesha hapa, khutba ya zawaji, wakati huo kabla alislam, Abu Talib ndo katawala, anazungumzia kuhusu wawili hawa, arusa na arus ambaye ni Sayyidina Muhammad, al-aris wal arus, Sayyidina Muhammad na Ummul Mu'minin Khadija. Sasa sikiliza Abu Talib anavyozungumza, anasema inna Muhammadan hadha mimman la yuzanu bihi, Muhammadi huyu ni miongoni mwa watu ambao hakuna yeyote atakayelinganishwa naye katika vijana wetu wa hapa Makka wa Kikuraishi na wa Kiarabu, illa rajaha bihim Muhammad, isipokuwa Muhammad atakuwa juu yao, sharafan, kwa utukufu, wa fadlan, na kwa fadla, wa aqlan, na kwa akili, wa nablan, na kwa werevu na nabala na najaba alokuwa nayo Muhammad ibn Abdullah. Wa inna lahu fi Khadijata raghbatun, na Muhammad mwenyewe amekuwa na raghba fi Khadija. Ulama lugha wakisema raghiba fi, maana yake amependa, wakisema raghiba an, maana yake kachukia. Kwa hiyo Abu Talib amesema inna Muhammadan lahu fi Khadijata raghbatun, Muhammad huyu tunakuwa naye hapa tunamwozesha, mwenyewe anampenda Khadija, wa hiya kadhalik, na yeye vile vile anampenda Muhammad. Kwa hiyo wanapendana, wametakana na wamekubali waoane. Hii ni nguzo muhimu katika nguzo za mke na mume. Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Lazima katika mke na mume kuwe na mapenzi. Mapenzi yakikosekana, basi kuwe na angalau utulivu. Utulivu kukosekana, kuwe na rahma. Mume amsikitikie mke au mke amsikitikie mume. Ikiwa hakutopatikana sakan, utulivu, mawadda, mapenzi na rahma haipo, basi hakuna ndoa, ndoa itaanguka tu.
Lakini Muhammad ibn Abdullah amekubali kumwoa Khadija, na Khadija kadhalika kakubali, hiya allati khatabathu, na yeye ndo wa kwanza alomposa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lahu raghba wa laha raghba. Ndio maana tukija tukiozeshana hapa tunaulizwa na kadhi, utaozeshwa fulana binti fulani, je, unakubali? Hatujashuhudia hata ndoa moja tukasikia bwana harusi anasema sitaki, mimi nimelazimishwa tu. Anasema amekubali kumuoa fulani binti fulani. Kwa hiyo kabuli, kule kukubali kwenda kuishi naye yule, lazima kupatikane awe anampenda na anataka kukaa naye, na ule utulivu ukapatikane. Lakini vitu hivi vikikosekana itakuwa tabu, itakuwa mtu akimwambia kulia anamwambia kushoto, utulivu hauna, mapenzi hamna. Ndio maana Sayyiduna Zaid ibn Harithata alipotaka kuoa akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, zawijni bisayidatin hurra, niozeshe ya Rasulullah mwanamke alikuwa hur. Mtume akamuuliza, man takhtaru, unamtaka nani? Akamwambia Zainabu bintu Jahsh. Akenda Mtume akaposa kwa bibi Zainab. Zainabu akaletewa habari na Abdullah ibn Jahsh kaka yake, akamwambia inna Zaidan yakhtubuki li nafsi, Zaid anakutaka kuoe. Zainab fataalat, akajihisi kwamba yeye hawezi kuwa mke wa Zaid kwa sababu Zaid kanunuliwa marikiti na Zainab ni Qurashia hasiba annasiba, ambaye ni ukoo mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yake anaitwa Umaima bintu Abdul Muttalib, na Umaima ni shangazi yake Bwana Mtume Muhammad. Sasa itakuwaje mtu alouzwa akanunuliwa akapigwa bei akanunuliwa aje amuoe mwanamke Qurashiyatul hasibatun nasiba? Haiwezekani. Lakini ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Allah akamteremsha Jibril haraka haraka, fatadaraka almawqif, kaambia wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Unakataa amri ya Mungu na mtume, haiwi kabisa kwa Muislamu. Mungu na mtume wake wakiamua jambo alipinge. Mungu ndo aloamua uolewe na Zaid. Bibi Zainab akakubali aliposikia maneno ni mazito kutoka kwa Allah, lakini kulikuwa hakuna mapenzi, hakuna utulivu, hakuna rahma. Nguzo hizi tatu zote zilikosekana katika ndoa ya Bibi Zainab na bwana Zaid ibn Haritha. Ikawa wanaishi, idha qala laha yaminan qalat lahu shimalan, akimwambia kulia Zainab anasema kushoto. Yani kila mmoja ana yake. Na hivi ndivyo walivyo wake zetu baadhi. Mtume kaishi na Bi Khadija, hata siku moja hakusikia kalimatu uffin kutoka katika mdomo wa Bibi Khadija. Kwa nini? Anaitwa At-Tahira. Alikuwa akiitwa katika jahilia Bi Khadija At-Tahira, msafi. Na kweli alikuwa msafi kutoka unywele mpaka unyaa. Alikuwa msafi Bibi Khadija kiasi kwamba hakusikia Mtume kilma kievu chochote kutoka kwa Bibi Khadija. Njoo katika asri yetu ya sayansi na teknolojia, mume akiingia nyumbani tu anaingia kimya kimya, mume wangu keshafika. Unatakikana ufanye nini mwanamke? Uislamu umeshuhudia wanawake, mume akiingia anampokea kwa tabasamu, anampokea kwa maneno mazuri, kisha mwekea glasi ya juice na laban, kisha mwekea maji ya kukoga. Saa nyingine namuuliza zauji, nini uanze nacho? Unataka kukoga mwanzo? Unataka kula mwanzo? Na kama nimekosea nimeweka bakora unipige unavyotaka. Aje leo unaweza kuingia nyumbani ukamwambia mume wangu kuna juice, kuna asiri limon, kuna laban na huu mkwaju nimekuwekea, kama nimekukosea nipige. Nani katika wake zetu anafanya hivyo? Anaweza kusema hivyo? Isipokuwa ukiingia, leo nimechoka mke wangu, niwekee maji kidogo.
Basi utatizama kwa jicho lile, si tena maneno mazito yatakufuata. Ina maana jikoni hukujui wewe, au unaulizwa una njaa, sasa unamwambia nani? Kwani jikoni hukujui? Kila siku si unakuona, nenda kapike kwanza. Sijui hata ilikuwaje wewe ukanioa mie. Bahati mbaya, una bahati kweli kweli wewe kunioa mimi. Mke wangu, tumetoka mbali mimi na wewe. Kama tumetoka mbali basi tushafika, kila mmoja achukue njia yake. Sayyiduna Rasulullah hakupata kalima uffin kutoka Bibi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala. Zaid ibn Haritha alipoona kwamba mambo ni magumu, karudi kwa Mtume, kaambia Rasulullah, uridu an utalliqaha, uridu talaq. Rasulullah, nipe ruksa nimwache mke wangu, mambo yetu mazito. Mtume akamwambia la amsik alaika zawjaka wattaqillah. Mwisho wa yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Zaid akatoa talaka kumpa Zainab. Tuiache habari hii, tutakuja kuieleza wakati Mtume anakwenda kumwoa Sayyida Zainaba binti Jahsh, lakini kukuonesha kwamba hakukuwa na mapenzi. Mapenzi yalikuwa min tarafin wahid. Mapenzi lazima yawe kwa kila upande, mke anampenda mume na mume anampenda mke, wawe wanapendana, wawe wanabadilishana, yatabadalani alhub, wanabadilishana mapenzi walhanan, na kusikitikiana wao wawili. Sio penzi linatoka kwa mtu mmoja, yeye tu ndo anapenda zaidi, lakini yeye hapendwi, mwingine anajilazimisha tu kupenda. Hapo hakuna mapenzi. Mapenzi lazima yawepo baina tarafaini alithnaini. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasifiwa na ammi yake Abu Talib alladhi tawalla raayatahu min athaminati hatta nubuwa. Sayyidina Muhammad alilelewa na ammi yake kutoka umri wa miaka 8 mpaka alipopata utume. Hapa na miaka 25, Bibi Khadija na miaka 40. La yuzanu ma'ahu, hapimwi, halinganishi Muhammad na mtu yoyote min fata Quraishin, katika kijana wa kutoka katika Quraishi, illa rajaha bihi Muhammad, illa Muhammad atakuwa juu tu. Ndio anasema Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami nabiyuna al-amiru an-nahi fala ahad abarra fi qawli la minhu wala na'ami huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min al-ahwali muqtahimi faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi walam yudanuhu fi ilmin wala karami. Busiri ni mmoja katika washairi waliokuwa hodari. Alipata maradhi ya kupooza mwili wote, ikawa hajiwezi tena, ule ushairi wake ukaanza kupotea, marafiki wakamtenga. Alikuwa ni mtu mzuri wa kutunga, na akiwatungia mashairi wale wafalme, akiwasifu, akiwaimbia, wakiwa na hafla zao wanajitokeza, anawasifu. Kumbe wao wanapata faida tu, lakini yeye anajiunguza mwenyewe. Mathaluhu kamathali siraj, ni mfano wa taa, yudhi'u linnas wa yuharriqu nafsa. Taa hii inatupa si faida, lakini baadaye itaungua yenyewe. Sasa yeye alikuwa akiwaburudisha, akiwaimbia na kuwasifu, lakini hata walikuwa hawamtii maanani. Akaja akapata ugonjwa, hata hospitali wakashindwa kumpeleka. Na hivi ndivyo ilivyo dunia. Watu wanakutumia, kisha wakishapata faida zao wanakukick out. Wao wanatizama yalokuwa yao. Mtu mbaya mno mwenye kutizama maslahi yake na kukutumia wewe kwa ajili ya maslahi yake yeye tu yapate kupanda. Na ukipata shida wewe wala la yaltafitu ilaika, hata hakufahamu. Hivi ndivyo walivyokuwa wafalme wakati huo. Busiri akijitahidi, akikesha usiku, akitunga mashairi ya ufasaha na balagha ya hali ya juu, lakini akiwafaidisha tu Mwisho akapata maradhi, ikawa watu wanasema bwana asije akatuambukiza huyu, mwekeni huko nje ya mji. Sasa hawamtaki tena. Akapata maradhi ya barasi ya ngozi, mwili wote ukaharibika, kaekwa isolated huko kijumba kibanda chake huko, hata apitiwi na mtu. Akakaa akajuta, ina maana kumbe walikuwa wakinihitaji wakati fulani tu, sasa nimepata shida wananitupa na sifa zangu zote nilizowamiminia. Bora ningekuwa ninamsifu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningepata faida fi dunya wal akhirah. Lakini nimewasifu hawa watu hawa leo wananifanya hivi. Akaanza sasa kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo alipoanza kutunga kasida yake hii inaitwa Burda, ni maarufu, kasida maarufu. Amin tadhakkurin jiranin bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidamika. Kazungumza maneno mengi, lakini ndani yake kuna madhi rasul, anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usiku huo kaandika abiyat, beiti zaidi ya 100 au 1000 abiyat, anamsifu Mtume tu ndani yake. Inatawakaf kalamu yake, analala akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona usingizini, na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan, akiniona mtu usingizini ajijue kaniona kweli. Busiri akamwona Mtume usingizini, Mtume ana kilemba chake akakipitisha katika mwili wa Busiri. Alipoamka asubuhi akakuta maradhi yote yamepoa kwa sababu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo anasema katika hiyo kasida, Muhammadun, huyo Muhammad sayyidul kaunaini, ni bwana tena wa viumbe viwili vizito, wathaqalaini, jini na wanadamu, walfariqaini min urbin, na ni mtume wa Waarabu, wa min ajami, na wasiokuwa Waarabu. Faqa nabiyina, kawapita mitume wote. Faqa nabiyina, wote mitume wengine from Adam mpaka Sayyiduna Isa, faqahum fi khalqin wa fi khuluqin, katika umbo na tabia. Walam yudanuhu, wala hawakumsogelea karibu, fi ilmin wala karami, katika ilmu wala utukufu waliokuwa nao Bwana Mtume, utukufu mkubwa aliopewa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Huyu ni Muhammad. Wa in kana, anaendelea Abu Talib, wa in kana fil mali kullun, hata kama Muhammadi huyu katika upande wa fedha, fedha zake ni kidogo mno, maana hana kitu, babake kafa hajamwachia chochote. Huyu ni mbora japokuwa hana kitu. Wa in kana fil mali kullun, japokuwa katika mali ni mchache, au qillun, au mali zake ni kidogo, Muhammad bado ni sharif. Limadha? Abu Talib anabainisha, lianna almala dhillun zailun. Jamani mlohudhuria hapa, jueni kwamba mali ni kivuli chenye kuondoka, wa ariyatun mustarjaa, na ni kitu ambacho kama umeazima na wakati wowote kitarudi kwa mwenyewe. Abu Talib anazungumza maneno ya hikma. Mali ni kivuli. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Lakini wapi? Idha qalla mali laysa man yusahibuni, mali zikiwa kidogo hupati rafiki. Wa fi jam'i almali kullu nnasi khillani, na ukiwa nazo nyingi kila mmoja ni sahibi yako, kila mmoja atakuwa rafiki yako, na kila mmoja atatafuta usuhuba kuwa nawe pamoja, kwa sababu anataka angalau na yeye umgaie kidogo. Kam min sadiqin kam min aduwin liajli almali sadaqani, ni maadui wangapi kwa sababu ya pesa wameacha uadui wakawa marafiki. Wa kam min sadiqin lifaqdi almali adani, na ni marafiki wangapi kwa sababu ya kukosa mali wamekataa urafiki na mimi. Kwa hiyo wa in kana fil mali qullun, japokuwa katika mali hiyo hana kitu Muhammad, fa innal mala dhillun zailun wa ariyatun mustarjaa, mali ni kivuli tu na kinaondoka wakati wowote, na ni aria yenye kurudi haraka haraka. Muhammad Hana kitu leo, lakini kaja kuoa kwa Bibi Khadija. Walaqad badhala fiha, na Muhammad katoa katika ndoa hii, min almahri, miongoni mwa mahari ithnatai ashrata auqiya, katoa ukia 12 kumpa Bibi Khadija kama mahari yake. Ilikuwa ni sawa na dirham 400. Ukia 12 ilikuwa ni sawa na dirham 400 mahari yake. Bwana Mtume katoa bikaddi yamin, kafanya biashara, ujira wake kutoka kwa Bibi Khadija, kapata pesa zake, anakwenda kuoa kwa ajili ya hurma na kupata heshima zaidi. Baada ya hapo akasimama Waraka ibn Nufal. Waraka vile vile ana uhusiano na Bibi Khadija. Yeye ndo alikuwa mwanzo amuoe Bibi Khadija, Waraka ibn Nufal, lakini haikupita ndoa na wala hakujaliwa kumuoa Bibi Khadija. Bibi Khadija akenda akaolewa na Hala, Abu Hala, jina lake An-Nabash, akazaa naye watoto wawili, kamzaa Hindu na kamzaa Hala, wote watoto wa kiume. Hindu mara nyingine linakuja jina la kiume, Hindu na Hala, watoto wawili wa kiume wote akawazaa kutoka kwa Abu Hala. Kisha baadaye akaolewa na bwana mmoja anaitwa Atiq ibn Aidh au Ibn Abid, akazaa mtoto mwingine vile vile Hindu ambaye ni wa kike sasa hivi. Kwa hiyo hawa ni watoto wake Bi Khadija ambao hakuzaa nao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasimama na yeye akatoa hutuba yake, kisha baadaye ndoa ikafungwa, akaozeshwa Bwana Mtume kumuoa Bibi Khadija. Thumma aulama ba'da dhalik nahara juzuran au juzuraini. Wanachuoni wa history wanasema Mtume alichinja wanyama wawili au mmoja kwa ajili ya walima. Limatul arus ni sunna, mtu anapooa angalau apate chakula kwa uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu alishe. Na Mtume anasema aulim walau bisha, lisha japokuwa kwa mbuzi, chinja mbuzi japo mmoja, ita watu ambao kadri ya mbuzi yule wale chakula, lakini sio israfu kama tunavyofanya Waislamu. Mtu mmoja anaweza kufanya harusi yake, basi wakaalikwa watu wakala chakula aina tano katika jalsa moja, wakala biriani, baadaye ikaondoshwa ikaletwa wali mweupe, baadaye ikaondoshwa zikaletwa ndizi za sukari, baadaye ikaondoshwa ikaletwa matoki zile ndizi mbichi zimechanganywa, baadaye kila chakula kina, wewe unawapikia kina nani chakula chote hiki? Baadaye kinachukuliwa kinakusanya kusanywa kinatupwa katika mapipa. Israf inasema innal mubadhirin, hakika wenye kufanya israfu kanu wao pamoja na mashetani ni ndugu zao, ikhwanu shayatin, ni ndugu za mashetani hasa. Wewe unakubali kuwa ndugu wa shetani ambaye kawa mal'un fi dunya wal akhirah? Kwa nini ufanye harusi upike chakula aina tano? Kwani ukipikia aina moja itakuwaje? Utafikiri tena ni tajiri wa hapa Zanzibar ndio kafanya hivyo. Ukiangalia ni mtu simple tu kama mimi na wewe kafanya shughuli yote hiyo. Unatafuta nini? Lisha mbuzi moja mbili, chakula aina moja, watu waondoke. Chakula aina sita, hicho chote cha nini? Unataka nini wewe? Sayyiduna Muhammad kachinja juzur au juzuraini, kawalisha watu, akaondoka na mkewe Bi Khadija, wakaishi katika aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya, kaishi maishi mazuri sana na Bibi Khadija. Ikafika wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafuta kuwa na khulwa bainahu wa baina rabbihi. Ndani ya maisha yao walijaliwa kupata watoto sita, ambao watoto hawa alizaa na Bibi Khadija. Kamzaa Zainabu, kisha kamzaa Sayyida Ruqayya, kisha kamzaa Sayyida Ummu Kulthum, kisha kamzaa Fatima, watoto wa kike. Kisha kamzaa Sayyiduna Qasim, kisha Abdullah, watoto wa kiume. Hawa ni watoto sita, wanne wa kike na vile vile wawili wa kutoka kwa Bibi Khadija wa kiume. Mtoto mmoja wa kiume kazaliwa na Sayyida Maria Al-Qibtiyya, jina lake Ibrahim, mtoto mmoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na watoto saba, mtoto wa kike na wa kiume, wa kiume watatu.
na wanne wa kike. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto hawa wote ilikuwa ni sanatan baada sana. History inasema alikuwa akizaliwa mmoja baada ya mwaka. Anazaliwa mathalan Zainabu, napita mwaka anazaliwa Ruqayya, na kwa mpangilio. Na mtoto mkubwa wa kiume alikuwa ni Qasim, na yeye Mtume alikuwa akiitwa Abul Qasim kwa sababu ya mtoto mkubwa wa kiume ambaye ni Qasim. Wote hao akawapata kutoka kwa Bibi Khadija. Maisha yake yakawa yanakwenda raha mustarehe. Ndani ya miaka 40 Mtume ametimia. Haimpendezi ibada ya watu wa Maka, akaamua kutafuta njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Makka pembeni kidogo tu kuna jabal kubwa linaitwa Jabal Hira au Gharu Hira. Jabal lenyewe linaitwa Jabal Nur, na majina mawili, Jabal Nur au Gharu Hira. Sayyiduna Muhammad alipanda juu ya jabali hili mpaka katika kima. Ndani yake juu ya lile jabal kuna kama mlango, kuna fatha, unashuka ndani pale kuna sehemu imegawanyika kama room. Mtume akalipanda jabali lile, akaingia ndani yake, akaanza kufanya ibada zake. Ni jabali refu mno, ukifika utaona watu wanapanda, unauliza masaa mangapi umemaliza kupanda pale? Utakwambia masaa 2.5 ndio mtu afike katika jabali lile. Ni mlima, kama we si mzoefu utapanda mpaka masaa 3 hujafika. Mtume alikuwa akipanda, akikaa kule wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, akishuka, akirudi kuchukua chakula, akirudi tena juu ya jabali. Inamaanisha kwamba kuna wakati mwanadamu anatakikana kuwa isolated, akae afikirie, atoe baadhi ya vitu. Ndio maana katika madhhabi ya Sufi, mutasawif, mtu kama ni mutasawif lazima apate khulwa, awe chemba baina yeye na Mola wake azza wa jalla, atoe baadhi ya maradhi katika moyo wake. Mwanadamu ana kibri, mwanadamu ana ujbi, mwanadamu ana tazkia ya kujitukuza yeye mwenyewe, mwanadamu ana kila aina sifa mbaya. Hizi nyingine haziondoki mpaka atafute nafasi ya kuwa peke yake, ajiulize yeye mwenyewe nafsi yake, mimi ni nani hasa? Umekaa hakuna mtu pembezoni mwako, sio kukimbia watu, unatafuta wakati mdogo tu, unakaa wewe na Mungu wako tu. Ndivyo alivyofanya Mtume, anaondosha baadhi ya vitu vilivyokuwa katika moyo. Kwa hiyo inatakikana na wewe ufanye hivyo, angalau siku moja, mbili, tatu, ukae unafikiria tu kuhusu malakuti samawati wal ard. Zile fikra tu ni ibada. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan. Sasa utafikiria wakati gani kama utakuwa peke yako? Na mtu akiwa peke yake ndio fikra zinakuja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anakwenda anarudi, Nabii Khadija anampa sapoti ile, anampikia chakula kizuri, anakwenda anachukua kontena zake za chakula, anakwenda katika jabal, anaishi wiki nyumbani huku, kamwacha mkewe mzuri. Akimaliza chakula anarudi kuchukua kingine, anarudi tena. Yatahannaf, anamwabudu Mwenyezi Mungu allayali ya tawila, siku ndefu mno, mara nyingine wiki mbili, mara nyingine mpaka mwezi unafika, Mtume yuko katika Jabal Hira. Wanauliza wanachuoni wa history, alikuwa akiabudia juu ya dini gani wakati yeye ndo mtume wa mwisho? Dini ile ile ya Nabii Allah Ibrahim. Alikuwa akifahamu kwamba babu yake ni Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Ikawa hii ndo dini yake na ndo mwendo wake mpaka siku ya siku Mwenyezi Mungu alipomtuma malaika Jibril alayhi salam. Hii ndo siku ya kupewa utume bwana mtume. Jibril ameshuka kwa umbile alilotaka Mwenyezi Mungu amfikie Mtume Muhammad mara ya kwanza kabisa ndani ya Jabal Hira, na ndio maana likaitwa Gharu Nur au Jabal Nur, kwa sababu Uislamu nuru yake ilianzia pale. Mtume yuko ndani anaabudia usiku, anakuta kwamba kuna hali imebadilika. Kaja kiumbe mwingine ambaye hajawahi kumuona maishani mwake, tena ameingia amemkamata mbavu zake, Kisha anambinya, anamwambia iqra ya Muhammad, iqra, soma, soma ewe Muhammad. Mtume anauliza nisome nini? Ma ana biqari, mimi si msomaji, mimi sijui kusoma, nitasoma nini mimi? Jibril anamkamata mbavu, anamkamua Mtume mpaka jasho linamtoka, zinakaribiana kugusana mbavu zake. Iqra, soma. Mtume anasema ma ana biqari, mimi si msomaji, nisome nini? Abi iqra, soma. Mwisho fatarasala, Mtume akasoma alipofundishwa na Jibril. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Kamwambia haya ni maneno ya mwanzo, awalu ayatin nazalat ala sayyidina Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ni aya za mwanzo wa Islam. In hathat ala shay'in fa innama hiya tahuthu ala ta'lim, kama zitaonyesha kwamba zinatoa risala, basi risala ya mwanzo inayoonyeshwa hapa kutolewa na aya hizi ni kuhusu education, elimu. Iqra, soma. Huu umma utakuwa ummatun qaria, ni umma hauna mchezo na education. Dini yako itakuwa dini ya kusoma. Lakini wapi leo Mayahudi wanatucheza shere sisi, wanasema innal muslimina la yaqraun wa idha qara'u la yafhamun wa idha fahimu la yaf'aluna shay'an. Waislamu hawasomi, andikeni kila kitu mnachotaka, wanaambiza. Sababu Mayahudi wamecontrol sahafa mar'iyatan masmu'atan maqru'a, i'lam yote wanaikontroli wao, media, matangazo yote yako katika mikono yao, wanachokitaka wao ndicho chenye kwenda. Sasa wanasema uktubu ma shi'tum, andikeni mnachokipenda kuhusu hawa Waislamu na dini yao na mtume wao, mtukaneni mnavyotaka. Fa innal muslimina la yaqraun, kwani hawa sio kazi yao kusoma, hawasomi hawa. Wa idha qara'u, na hata wakisoma, la yafhamuna, hawafahamu kitu. Wa idha fahimu, na hata wakifahamu, kama watasoma na kufahamu, la yafaluna shay'an, wataangusha pale pale, hakuna reaction yoyote watakayochukua. Wamefahamu naam kwamba hapa tumetukanwa, lakini watafanya nini? Hawafanyi kitu. Hivi ndivyo tulivyo sisi Waislamu, na ndivyo tulivyo kweli. Mayahudi wanafanya wanavyopenda, tunafanya nini sisi? Wanatukana wanavyotaka, tunafanya nini sisi? Na jana ilikuwa ni babaiko kubwa kwa umma wa Kiarabu wakati Sharon alipoingia katika daula kubra katika ulimwengu, akapewa sapoti zote kwamba wale wakimbizi wote waliotoka Palestine na ardhi zao zikanyang'anywa na Mayahudi wakome kusema wanataka kurudi. Ndio yamekwisha yale, na viongozi wa Kiarabu wanakwenda wakirudi, wanachekeshana, wakifahamiana, wakinywa chai pamoja, wakizungumza, la yafaluna shay'a. Ndio kweli wenyewe wanasema uktubu mashitum, andikeni mnachopenda. Hawa hawasomi hawa, na hata wakisoma hawafahamu hawa, hata wakifahamu hawafanyi kitu. Na wamefanya nini? Hakuna hata mmoja atasema maadamu katufanya hivi bwana fulani, basi nitamtoa mimi balozi wangu katika nchi fulani nchi fulani, kuonesha kwamba kimeniathiri kitendo hiki. Bali la, itakuwa kila siku wanapigana makamama mbele ya kamera wakionyeshana ukhuwa na mahaba. Uislamu unayoyoma na Waislamu wanadhulumika, na kila kukicha mambo yanazidi kuwa mabaya. Nini? Sisi wenyewe Waislamu tunaifanya vile tudhalilishwe, tunajidhalilisha sisi wenyewe wenyewe tunajidhalilisha. Sayyiduna Muhammad anambia iqra, soma. Huu ni umma wa kusoma, huu sio umma mjinga, huu ni umma wa kusoma. Kusoma nini tena? Tena khalaqa al-insana min alaq. Ndani ya aya hizi anazungumza khalqul insan, kumuumba mwanadamu. Mwanadamu kaumbwa vipi? Kuonesha kwamba ndani ya Uislamu hakuna religious au secular education, zote ni education ambazo Uislamu unahitajika kuzichukua bimahmalil jid. Watoto wasomeshwe, madrasa wasome na skuli wasome, ili zote zipate kuwa katika hauzatil Islam. Na hivi ndivyo tunavyoambiwa na aya za mwanzo kabisa za kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Iqra, mtoma Muhammad.
Muhammad akasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Baadaye akamwacha Mtume, akaona hii hatari, akashuka katika qimam al-jibal mpaka nyumbani kwa mkewe Bi Khadija. Hofu imemwingia katika moyo wake, sauti inamtoka, zammiluni dathiruni, nifunikeni nifunikeni, nimeona kitu ambacho si cha kawaida. Bi Khadija akaanza kubabaika, kitu gani kilichompata mume wangu? Lakini babaiko ile ilikuwa ya muda mchache tu, ile kuhisi ndo anakuja, si kawaida kama alivyozoea kuja. Alipoingia tukamwambia la, itmain, tulia Muhammad, tulia mume wangu, wallahi nakuapia Mungu wewe, la yukhzika Allahu abadan, Mungu hatokufedhehesha milele. Hicho kilichokupata hicho haiwezekani kabisa Mungu akakuacha peke yako. Zamiluni, nifinike bwana, nifinike. Anaona kiumbe cha ajabu Jibril, na Jibril na 600 janah qad sadda al-ufuq, ana mbawa 600. Sasa kama utaona kiumbe hicho wewe itakuwaje? Ndio maana nifinike, nifinike. Anamwambia Ismail, tulia, tulia, angalia mke mzuri, mke bora. Tizama mume kapata fadhaiko huko nje, anakuja anakimbilia nyumbani kwake kwa sababu ndo mahala kwa utulivu. Mtume hakukimbia kwa Abu Talib wala kwa Hamza wala kwa Abbasi wala kwa yoyote katika familia yake. Mtume kakimbilia kwa mkewe kwa sababu kule wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kwa sababu kwa mke ndo unapata ile sakan, utulivu wenyewe. Umechoka na kazi yako huko, ukiingia ndani ya nyumba, ukiingia unakandwa kandwa kidogo, mwili unakandwa kandwa, unapakwa mafuta kidogo, na huku unabembelezwa, unapewa maneno mazuri, machofu yote yanadisappear. Lakini unaonaje ukiingia unaambia hilo jini linaingia, inakuwaje? Inakuwaje unapoambiwa maneno haya? Na utaniacha mwaka wako ndo huu huu, lakini kidole anakufanyia hivi, ndo huu huu, utaniacha tu. Nimefanya nini mke wangu? Tena huko nje unasikia honi hiyo, buzi langu linanipigia na kwenda kwa heri. Huyu anakwenda anamwambia wazi black and white kwamba mie nina buzi langu ninalichuna, na wewe huna tena wakati na mimi, utaniacha tu. Sasa shida ya maisha na shida ya maneno na dhiki ya nyumbani, hata mwanamke awe mzuri kama malaika, lakini mdomo ukiwa mchafu na vitendo vikiwa vibaya, hakuna furaha. Mtume anasema ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu as-salihah, kama Bibi Khadija. Na wachukue taalimu wake zetu kutoka kwa Bibi Khadija. Bwana Mtume anakuja na mfadhaiko aloupata na hofu ilomwingia, akiingia mguu ukiingia ndani ya nyumba tu, Bi Khadija anamkabili kwa maneno baridi ya kuondoa hofu, anaambia la yukhzika Allahu abadan, Mungu akufedheshe. Hebu tulia, nini unachokiona? Nasema nimeona kiumbe sijawahi kukiona. Mungu hatakufedhehesha kwa sababu wewe una mambo unayoyafanya. Unafanya nini? Innaka latasduqu alhadith wa tasilu arrahim wa tahmilu alkal wa tu'inu ala nawaibi alhaq. Haya mambo unayafanya mimi kila siku nayaona. Wewe jamaa ni jamaa zako na unawapa kila haki ya ujamaa. Tasilu rahim wa tasduqu alhadith, maneno yako yote ni ya kweli, huna uongo hata mmoja unaosema. Watahmilu alkalla, na unaisaidia family iliyokuwa imelemewa na matatizo. Mtu alikuwa na matatizo, Muhammad unamsaidia. Watukri dhaif, na wageni unawapa ikram. Sasa kwa nini Mungu akutese wewe? Na mtu mwenye kuwa na vitu kama hivi abadan hawezi kufedheheshwa na Mwenyezi Mungu. Mungu lazima atamweka mahala pake. Kwa hiyo tulia, hebu njoo kaa upande wangu wa kulia. Sayyiduna Muhammad akakaa katika mapaja ya Bibi Khadija. Amekaa anamuuliza Bibi Khadija, hal tara, je, unamuona? Akamwambia naam, huyu hapa. Bado anamuona tu Jibril. Akamwambia njoo upande wa kushoto, akamkalisha kushoto kwake. Unamuona? Akamwambia ndio namuona. Bi Khadija alikuwa na mtandio kichwani, akauondoa mtandio wake, akamuuliza sasa niambie, hal tara, unamuona? Akasema kalla, simuoni sasa hivi. Basi akamfinika mume wake.
Alikuwa anatafuta njia ya kujua ni shetani, ni jini, ni malaika. Kama ni malaika, malaika ataondoka baada ya kuona kwamba nywele zake kazi kashifu, ataondoka tu kama malaika, majini na ibilisi tabakia pale pale. Kwa hiyo Bi Khadija alipotoa mtandio akamuuliza, unamuona mtu? Angesema simuoni. Angesema basi, wallahi la yukhzika Allah, Mungu hakufedheshi, hicho ni kiumbe kizuri. Sasa wacha nimuulize ibnu ammi yangu Waraqa ibn Nufal. Waraqa ibn Nufal alikuwa anaijua Injil na Taurat. Amemfinika bwana Mtume, Mtume akapata utulivu, akachukuliwa na mkewe Khadija akampeleka kwa Waraqa. Waraqa ibn Nufal akaelezwa na Khadija aloyaona. Sayyidu Waraqa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna alladhi ataka huwa an-namus alladhi kana yati ila Musa wa Isa, hicho kiumbe kilichokujia ni yule malaika alokuwa akija kwa Nabii Musa na Isa, na wewe utakuwa na mambo makubwa. Wa ya laitani fiha jadhaan, natamani kwamba ikifika siku hizo wewe ukawa na hilo jambo kubwa, nikawa na mimi ni kijana. Jadhaan, jadhaan maanake ni ng'ombe, ng'ombe yule anayekuwa mkubwa kidogo. Sasa ni kilma tu kakichukua kwamba na mimi nitakuwa na umri mkubwa kidogo wa ujana, wakati huo ambao wewe utakuwa una jambo kubwa, ni kuamini. Wa ansuruka, na nikunusuru, idha akhrajaka qaumuka, wakati watu wako watakapokutoa katika nchi yako. Waraka anamwambia Mtume. Mtume akajiuliza, awa mukhrijiyahum, ina maana kuna wakati watu wangu watanitoa katika nchi yangu? Akaambia naam, ma min nabiyin ba'athahu Allahu bimithli ma ba'athaka bihi illa wa akhrajahu qaumu, hakuna mtume yoyote ambaye kaletwa na kama ulioletwa nayo wewe isipokuwa watu wake wanampiga vita, na wewe utapigwa vita. Ya laitani ma'aka, natamani niwe pamoja nawe siku hizo. Fa ansuruka nasran muazzaran, nikunusuru wakati watakapokupiga vita, nusra kubwa. Waraka kasema mambo yatatokea huko, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanachuoni wa history wanasema mtu wa kwanza kuonesha dalili ya kumwamini Mtume alikuwa ni Waraka ibn Nawfal, lakini hakuishi sana, kafa katika kipindi ambacho wahyi ndio unashuka. Sayyiduna Muhammad alipoambiwa vile, akachukuliwa na mkewe Bi Khadija, akarudi naye nyumbani. Sasa iangalie hikma, maana nyingine mwanamume anatakikana kuoa mke mkubwa kumliko yeye. Anatakikana saa nyingine kuoa mwanamke jasiri, kuoa mwanamke shujaa, kuoa mwanamke ambaye ana mambo mengine makubwa kumshinda yule mwanamume. Umri wa Bibi Khadija ulikuwa mkubwa kumliko Mtume kwa miaka 15, lakini kulikuwa na hikma zake. Niambie, ingekuwa mtoto wa miaka 18 kamuoa Mtume Muhammad, anaingia ndani ya nyumba, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, ingekuwaje? Mi kumbe mmeolewa na mume mwenyewe na mashetani, kwa heri. Akimbia yeye, lakini hadi kaambia tulia tulia tulia. Ingekuwa mtoto amepata shida, hii leo ndi siku yangu hii, vituko vyote vinanijia mimi, mume gani huyu nilompata? Jamani, nipeni pole kwa mume nilompata. Mashoga zake naambia pole shoga. Lakini Bi Khadija alikuwa ni mtu shujaa, na hikma ya Mwenyezi Mungu ilimpeleka pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaishi katika maisha ambayo mpaka umri wake wote kila mara alikuwa akimsifu Bibi Khadija, kila mara. Na mara nyingine anawaona shoga zake wale walikuwa na Khadija, Bwana Mtume akiwaona wale anakumbuka, namkumbuka Bi Khadija. Na kukichinjwa mara nyingine sadaka, anasema ipeleka kilo hii ya nyama kwa shoga Khadija. Bado Khadija kishafariki, lakini Mtume anachunga ule uhusiano uliokuwepo baina ya Khadija na shoga zake kana kwamba bado yupo hai. Mpaka Aisha akamwambia tena Muhammad imezidi kila siku, Khadija Khadija. Wama kanat illa ajuzun min ajaiz, ilikuwa ni kizere tu miongoni mwa vizere ya Waarabu, ulioa basi tena kila siku namtaja tu. Mtume akabadilika sura, akasema unasemaje?
Nasema laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu kakupa bora kuliko huyo ajuz. Mie sasa mtoto mdogo kama mimi bado wewe unamkumbuka pita tu. Kaambia wallahi nisikusikie tena kusema neno hilo. Wallahi ma abdalani Allah khairan minha, Mungu hakunibadilishia bora kuliko Khadija, bado haja. Innaha amanat bi yawma wa a'tat laha yawma nasu wa nasaratni yawma khadhalani an-nas wa a'tani al-awlad. Khadija aliniamini siku watu waliponikufuru, amenipa watoto, wake wengine wote hawajanipa watoto. Khadija ameninusuru wakati watu walipodhalilisha. Khadija, wewe unasema kilikuwa kizere tu. Bibi Aisha ulimchukua wivu, na wivu upo Waislamu. Wewe usije ukaambiwa hivi na mkeo na wewe ukapigana. Akikwambia mkeo fulani kizere, mwambie sawa kizere, lakini usipelekee kusikia maneno ya wivu ukapigana au ukatoa talaka. Ni kitu cha kawaida kwa wanawake kama tulivyosimulia katika khutba iliyopita. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Khadija kwa wema mara kwa mara. Sayyiduna Muhammad akarudi nyumbani akatulia. Bibi Khadija akaishi naye miaka 25. Mtume kutoka katika umri wa miaka 25 mpaka 50 kaishi na Bibi Khadija, kwa sababu Bibi Khadija aliishi na Mtume kwa rubu qarnin min az-zaman. Leo Waislamu ndoa zetu, mtu ikidumu ndoa yake atakwambia da, sasa hivi nataka kufanya celebration kutoka nioane na mke wangu, imefika miezi 6 tujagombana tujaachana. Wanafanya celebration kubwa, ukiuliza miaka mingapi? Miezi 6. Na ndoa zetu zinadumu, zikifika hapo zimedumu sana. Rubu qarnin min az-zaman, Mtume anaishi na Bibi Khadija, hakuna ndani yake mashakili. Hata siku moja huwezi kusoma historia ya Bwana Mtume na Bibi Khadija ukaona yaliyotokea kama ilivyokuwa yanatokea katika nyumba nyingine. Aishatan radhiya, hivi ndivyo ilivyokuwa. Miaka 25 hii Bwana Mtume anabadilishana mapenzi na huruma na utulivu na mkewe, mpaka ikafika siku ya siku, washaa Allahu taala an taltahiqa alhasnau at-tahira birafiqi al-a'la. Mwenyezi Mungu akapenda Bibi Khadija akutane na rafiqi al-a'la, aiage dunia, yufariqu alhabibu habiba, mpenzi aachane na mpenzi wake. Ama kweli msiba hasa mtu anaupata siku mpenzi anapoondokewa, na Mtume aliondokewa kabla alhijrati bithalathati a'wam, kabla ya hijra kwa miaka 3, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam faqada at-tahirata an-naqiyata al-adibata al-ariba Sayyida Khadija. Kabla ya kuhama Mtume kwa miaka 3, Bi Khadija mwezi mtukufu wa Ramadhani aliaga dunia akiwa na miaka 65. Piga hesabu utaona kutoka katika mwaka wa 40, alikuwa na umri wa miaka 40 mpaka akaishi rubu qarnin min az-zaman, kaishi na Bwana Mtume miaka 25, akaaga dunia akiwa na umri wa miaka 65, Bwana Mtume na miaka 50. Mapenzi hayajawahi kushuhudiwa katika historia. Kamwachia watoto 6. Mtume akahuzunika mno kwa kuachwa na Bibi Khadija, mpaka mwaka ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Huu ni mwaka aliohuzunika Mtume kwa sababu Bi Khadija alikufa baada ya siku 3 kufa kwa ammi yake Mtume Abu Talib. Abu Talib anakufa baada ya siku 3 kafa Bi Khadija. Kwa hiyo hawa wote walikuwa ni watu muhimu kwa Bwana Mtume na wote walikufa katika mwaka mmoja. Ndio maana huu mwaka ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume. Huu ni mwaka wa huzuni. Mtume alihuzunika sana mpaka Jibril aliposhuka akamwambia, ya Muhammad, la tahzan ala Khadija fa Khadijatu fil janna fi baitin min dhahabin la sakhab fihi wala ta'ab. Usihuzunike juu Khadija, Khadija yuko peponi sasa hivi nyumbani, tena nyumba aliojengewa na Mwenyezi Mungu ni nyumba ya dhahabu, hakuna shida wala taab ndani yake. Kidogo ikahafifisha Huzni ya Bwana Mtume. Mtume akachukuliwa katika safari ya Isra na Miraj, kumtoa katika huzni zile na kumbembeleza na kumliwaza katika baadhi ya mambo. Bi Khadija kafariki kabla ya sala hazijafaradhiwa, kabla ya sala hazijafaradhiwa katika Uislamu. Sayyida Khadija akazikwa, na aloshuka katika kabri lake ni Bwana Mtume Muhammad katika mji unaitwa Hajun huko huko Makka, radhiyallahu ta'ala an Khadija. Waulizeni sasa wale wanaosema Mtume alikuwa anapenda raha. Kana Muhammadun sahib almut'a, Mtume akipenda raha sana, ndio maana alikuwa akipenda kuoa. Psychologically au physiolojia, mtu anaoa na anakuwa na raghaba ya kuoa akiwa na umri wa miaka 16 na kuendelea. Ikifika 40 tena mambo ya kuoa yanaondoka ondoka. Miaka 16 pale kijana ndo anakuwa moto, ashikiki mpaka wenzake wanamwambia mbona una spidi kali hivyo? Sio spidi kali, ile ghariza inataharak, na pale anahitaji hasa kuoa. Mpaka ikifika umri miaka 40, 45 huko 50, yajifu alud, mambo yanamalizika. Sasa ukimsikia mtu kaoa na miaka 60 au 50, anatafuta balaa tu basi. Akaoe mtu umri huu wetu sasa hivi unaoa tena, wengine mtu mzima na miaka 60 kaoa mtoto na miaka 18, au unataka kwenda kufanya nini? Unatafuta watu wakuibie mke wako. Ndio kibuda bwana, kina mtoto bwana mchuma kweli kweli, kibuda wanakuvamia bure. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 25 anakwenda kuoa. Kwa nini akaoa mwanamke wa miaka 40? Alikuwa ende akaoa mwanamke wa miaka 16 au 18, mdogo kuliko yeye kwa miaka 19 au 20, aoe mtoto mdogo. Hapo ingekuwa sahibul mut'a, ingesema kweli jamani, alikuwa akipenda sana wanawake. Lakini anakwenda kumuoa kuonesha kwamba anaoa, haoi mut'a, anaoa zawajun mutakamil. Kisha imefika umri. Kwa hiyo Mtume ina maana kwamba adada alazwaj, kaanza kuhesabu wanawake kwa taadid baada ya kufika miaka 55. 55 ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoa taaddud alazwaj baada ya kufika miaka 25 Bi Khadija, bila kuongeza mke mwingine wala kumuolea, kwa maana kwamba aliongeza wake wengine kwa kuoa kwa idhni na amri ya Mwenyezi Mungu na kwa hikma mutaaddida, tutazitaja biidhnillah. Hakuwa akitaka raha wala starehe. Na starehe gani? Ukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona ajabu. Bibi Aisha anasema laqad kunna namkuthu alhalala thumma alhilala thumma alhilala wala yuqadu fi baiti nabii nar, tulikuwa tukiishi mwezi alafu mwezi alafu mwezi, hakuwashi moto katika nyumba ya Mtume. Bibi Aisha anasema mtu mwenye kutaka raha nyumbani kwake kunakaa miezi mitatu hakuwashi moto, raha gani anazozipata? Namkuthu alhilala thumma alhilala thumma alhilala la tuqadu narun fi baiti nubuwa. Urwa ibn Zubairi akauliza, fabima kuntum taishun, mlikuwa mkiishi vipi, mnakula nini? Kaambia kunna naishu bil aswadaini bitamri wal ma, tulikuwa tukiishi na vitu viwili vyeusi, maji na tende. Maji yanapochanganywa na tende yanakuwa yanafanya supu, inakuwa rangi black, ndo aswadaini, almau watamri. Tunakula hicho tunalala na mume wangu Muhammad. Huyu ndo sahibu muta, ndo mwenye kutafuta raha na starehe. Huyu anakesha na kunywa maji na tende tu. Wewe hebu kaa kula maji na tende tu, sile chakula chochote. Kisha ajabu inakuja, Omar siku hiyo anaingia katika nyumba ya Mtume, na Omar ni mkwewe bwana Mtume. Kachukua Mtume kutoka kwa Omar Sayyida Hafsa na kapeleka kwa Sayyidina Ali Fatima, kisha kachukua tena kwa Sayyidina Abi Bakri Aisha, kisha akapeleka kwa Sayyidina Uthman Ruqayya na Ummu Kulthum. Omar anaingia mpaka nyumbani kwa Mtume, ni mkwe wake. Kapata bahati siku moja kaingia katika bedroom ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoingia akampata Mtume yanamu ala hasirin tahta al-ard, Mtume kalala juu ya kijamvi tena chini ya ardhi. Hakumpata Mtume katika kitanda cha 6 kwa 6. Hakumpata Mtume katika godoro lile ndani mna maji, mtu anakuwa kama karoa kafa maji juu ya kitanda chake. Hakumpata Mtume katika muta. Umar ibn al-Khattab akampata Mtume ala hasirin ala al-ard, juu ya kijamvi. Tena kijamvi hicho kimepiga alama katika sehemu za bwana Mtume mwili wake. Umari hakuweza kustahamili, fabaka Umar, akalia Sayyidina Umar, machozi yakamtoka. Mtume anamuuliza, ma yubkika ya Faruq, unalia nini? Kaambia Rasulullah, muluku rumi wal furs ala mut'atin, wafalme wa Kirumi na wa Kifursi wanaishi katika raha. Anta ya safwata khalqi llahi tanamu ala al-ard, wewe kipenzi cha Mungu unalala chini ya ardhi. Wao watu majabari kweli. Ndio anasema mshairi, tamutu lusdu fi lghabati juan wa lahmu ibilin yurma lilkilabi. Tamutu lusdu fi lghabati juan, simba wanalala njaa huko porini, huku nyama fresh ya ngamia inarushiwa mbwa, kuleni mbwa, kuleni. Simba anakaa njaa. Wadhu ilmin wadhu jahlin yanamu ala alhariri wadhu ilmin yanamu ala turabi. Mshairi anamaliza, wadhu jahlin yanamu ala alhariri, jitu pumbavu linalalia hariri. Wadhu ilmin yanamu ala turabi, lakini educated person analala katika mchanga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamutu lusdu fi lghabati juan wa lahmu dhanin yurma lilkilabi wadhu jahlin yanamu ala alhariri wadhu ilmin yanamu ala turabi. Hii ndo dunia. Lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udah ma saqa minha kafiran sharbata ma. Nini alijibu Mtume? Ya Umar, ala yurdik an takuna lahum ad-dunya al-faniya wa lana al-akhiratu al-baqiya. Haikupendezi, haikuridhishi wewe Umar, wao kuwa na dunia yenye kuondoka na sisi tukawa na akhira yenye kubakia? Waachie dunia, dunia inaondoka hii, lakini sisi tutakuwa na akhira yenye kubakia milele na milele. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sayyida Sauda bintu Zam'a radhiyallahu ta'ala anha wa arda, hadithuna fi al-usbu' al-ja'i bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba, أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم شتت شمل أعداء الإسلام وفرق جمعهم، سلط عليهم سيف الانتقامك يا جبار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.